Tumetembelewa na mgeni kutoka hapa hapa Songea, Ruvuma, Tanzania. Aha, naye si mwingine, mimi namfahamu kama Bwana Pajamwa. Ni director lakini pia ni msanii kutoka hapa Songea, Ruvuma, Tanzania, anatokea maeneo ya Gadinda.
Yeah.
Niko sawa eh?
Ndio.
Okay, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Uko poa kabisa?
Nashukuru Mungu.
Habari, karibu sana.
Nashukuru sana.
Za muda mrefu.
Ama kweli muda mrefu, ni miaka kadhaa sasa. Ndio, nashukuru Mungu wa moto amekaa sawa.
Okay, na harakati zinasemaje za masuala mazima ya filamu?
Harakati lazima tupambane, maana sanaa inataka uwekeze sana muda, uwekeze kipaji chako ili uzalishe kitu ambacho kipo bora.
Ndio.
Na sanaa sasa hizi ina ushindani sana. Lazima uwekeze pia akili hapo.
Okay.
Ndio.
Sawa, kuna mtu anatamani kufahamu Pajamwa ni nani? Historia yako kwa ufupi. Inawezekana kuna mwingine hapa ni classmate wako anakusikiliza muda huo. Labda utuambie majina yako halisi, Pajamwa hiyo imetokana na nini, lakini pia ni mzaliwa wapi, umesoma wapi? Vitu kama hivyo. Karibu sana.
Asante. Mimi kwa majina halisi naitwa Paulo James Mwalusanya.
Ndio.
Na ukiangalia Pajamwa imetokana na herufi tatu za majina ya mwanzo majina yangu. Pajamwa, Pa Paulo, Ja James, Mwa Mwalusanya. Japo pia nimezaliwa na kukua katika kijiji kinaitwa Gumbilo.
Gumbilo.
Yeah, na pale ndo wengi walikuwa wananifahamu kwa jina la Michael kwa sababu ndo kama jina nickname langu la mtaani.
Kwa nini walikupa nickname Michael? Why?
Hilo jina ni kama la urithi kwamba wakati nipo mdogo nilikuwa mnene sana. Na katika familia yangu ya baba yangu, baba mdogo wangu ndiye alikuwa mnene sana na kuita Michael.
Aha.
Kwa hiyo kwa sababu ya unene wangu wakati nipo mdogo basi nikapewa jina la Michael.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndio jina ambalo nilikuwa nafahamu Gumbilo.
Umezaliwa Gumbilo.
Yaani nimezaliwa, yaani niseme nimehamia pale kama 2002 wakati nipo mdogo. Kwa hiyo maisha yangu niliona kama ni Gumbilo. Na shule ya msingi nimemaliza shule ya msingi Gumbilo.
Wakati huo ulikuwa umetokea wapi mpaka ukaenda Gumbilo?
Kuna sehemu inaitwa Mkongotema kama ndo Madaba.
Okay, kwenye tangawizi kule.
Yeah.
Okay.
Pale ndo sehemu nilikozaliwa. Lakini tukahamia wapi? Gumbilo kwa sababu ya kazi ya mama yangu na baba yangu, wote ni walimu.
Okay.
Yeah, of course.
Sawa?
Kwa hiyo nimesoma shule ya msingi Gumbilo kuanzia darasa chekechea hadi nimemaliza darasa 7. Baada ya hapo nikaenda Kilolo Iringa, St James. Nikasoma kule mwaka mmoja, lakini hali ya hewa, hali ya baridi kidogo ikasababisha nishindwe.
Ulienda kusoma nini sekondari au?
Sekondari P form 1 na form 1.
Okay.
Baada ya hapo nikarudi mpaka Gumbilo sekondari. Nikasoma pia mwaka mmoja.
Wewe ni wa Gumbilo Gumbilo tu.
Nikasoma form 2 na form 3 mwanzoni.
Ndio.
Baada ya hapo nikarudi kwa sehemu inaitwa Nguruma. Hapo karibia na Mizani. Ruimba ndio nikasoma pale form 3, nikamaliza form 3 na kumaliza form 4 pale. Baada ya hapo nikaenda chuo. Chuo nimesoma Hombolo, Dodoma. Chuo mambo ya utawala, maendeleo ya jamii na mambo ya ni kama ni utawala na maendeleo ya jamii.
Maendeleo ya jamii, utawala.
Yeah.
How comes director? Yani hiyo imekujaje hiyo? Imekujaje mpaka ukaamua tena we masuala ya maendeleo ya jamii hayo ukaamua kushika kamera na masuala mazima ya usanii?
Yaani hata mwenyewe pia sometimes nashangaa kwa sababu mimi shule ya msingi na sekondari sijawahi kuigiza au kujihusisha na maigizo ya sekondari au shule ya msingi. Lakini wakati nasoma mwaka wa kwanza tu kuna clip moja ambayo ilisambaa sana hadi na watu wengi kuipokea. Ni clip ambayo nilifanya kama nimevuta bangi. Alafu baada ya hapo nikaambiwa kamwage, nikachukua takataka na kamwage. Sasa nikachukua takataka nikatia kwenye toroli, alafu nikabeba toroli lenyewe kichwani. Kwa hiyo hicho clip kilisambaa sana maeneo ya chuo. Ndio kampelekea jamaa mmoja ambaye alikuwa naye anafanya mambo ya video. Akaniambia basi naomba main character kwenye movie yangu ya inaitwa Queen of the Sea. Kwa hiyo hapo ndo safari ya sanaa ikaanza. Yeah.
Na ni nani huyo ambaye ulikutana naye akakwambia uingie kwenye movie yake?
Kuna jamaa anaitwa Director Spy. Yeye alikuwa naye ana vipaji tofauti tofauti.
Ni huko huko Dodoma.
Yeye ni mtu wa Mtwara lakini wote tulikutana Dodoma. Yeye pia alikuwa anahusisha mambo tofauti tofauti.
Okay.
Mambo ya photographer, Dansa, anaimba, kwa hiyo pia alikuwa anafanya movie yake.
Okay. Sawa, ni wewe wa Gumbilo, Gumbilo, yani kila unachohadisia Gumbilo. Umesoma ama nini lakini mwisho siku narudi Gumbilo. Vipi, mara nyingi tunaona kwamba watu wakiwa wanahitaji kutoboa au mtu akishajiona kwamba mimi nimejipata, anaona ngoja niende zangu mjini ili nikafanye zangu movie. Vipi kwa upande wako?
Nachoshukuru baada ya kumaliza chuo nikarudi tena tulikuwa naishi Gumbilo, lakini mzazi wangu akasogea pale akaenda Ngadinda, ambayo ni vijiji ambavyo vya jirani na ndani ya kata moja. Nikarudi pale Ngadinda baada ya kumaliza chuo na nikaanzisha kikundi cha sanaa.
Ndio.
Lakini baada ya kufanya pale movie mbili tatu, nikaona mwenyewe bado kuna hatua sijaifikia kiwango kile cha movie ambacho hata ukipeleka movie sokoni wanajua kweli unaamua kufanyaje kufanya kazi ambayo ina ubora.
Ndio.
Okay, nashukuru pia mzee wangu Mwausanya, baba yangu akanisapoti akaninunulia kamera ambayo inagharimu zaidi ya milioni 2.
I see.
Yeah.
Hongera zake.
Asante sana. Kwa hiyo nikaenda zangu Dar es Salaam sasa. Ili nikapambana na maisha ya sanaa da. Nikafika kule, bahati nzuri tulikuwa na mawasiliano kina Kilangaso.
Mwaka gani huu?
Ilikuwa 22.
22.
Yeah. Nikaenda Dar es Salaam, ilikuwa mwezi wa 11 wa 10. Nikaenda Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kuza sema kipaji changu. Na hapo nilikuwa najihusisha na mambo tofauti. Editor, cameraman, mwigizaji, director, mwandishi story na hata graphics nilikuwa nafanya.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo nilipofika Dar es Salaam nikafanya mawasiliano na kina Kilangaso na baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya sanaa kule. Bahati nzuri nikakutana na Tinwhite na nikamuelezea namna ambayo nataka kufanyaje kufanya kazi ili niweze kukuza kipaji changu.
Okay.
Nashukuru wakati naenda na yeye pia alikuwa na shida ya mtu wa namna yangu. Kwa sababu pia nilikuwa naenda pale na ujuzi lakini pia na kifaa. Na wakati huo yeye nakumbuka kamera yake ilitoka kuungua kama jana, ipo kwa fundi. Akawa lazima kamera ya mtu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikafika pale akaona kama replacement nzuri kwa ajili ya kazi zake. Tukasainiana pale mkataba ya miezi 6 ya ufanyaji wa kazi chini yake na mwisho wa mwezi atakuwa ananilipa pesa.
Na amekulipa uzuri kabisa.
Unajua bwana, mastaa wengi wanakuwa wana vioo viwili. Unaweza kumuona katika namna hii ila yake yani ila uhalisia wake upo. Ana kimvuli chake ambacho kidogo wengi ambacho hawakivai vizuri. Kwenye mtandao anaonekana ni mzuri, lakini kwenye uhalisia inawezekana uzuri ule ukaongezeka au ukapungua.
Ndio.
Kwa hiyo miezi miwili ya mwanzo ndio alinipa kama inavyotakiwa. Lakini baada ya hapo mtu anakuambia labda majukumu ya familia, mara mtu fulani hivi, mara hivi. Kwa hiyo Zinaenda afu
Wakati huo kazi zinaendelea. Yaani unatumika kuendelea kufanya kazi.
Nafanya kazi na kazi zinaenda.
Wewe.
Unajua wanakuambia sisi mtandao yani filamu imehamia YouTube. Wanakuambia YouTube ni namba. Ukiona inatazamwa sana, ujue ni pesa inaingia.
Inaingia.
Sasa unakuta kazi inatazamwa sana. Ni tamthilia ya Fagio.
Okay.
Tamthilia ya Fagio mwanzo mwisho nimehusika kama cameraman. Mwanzoni nilihusika kama cameraman msaidizi. Ila mwishoni kuna cameraman mmoja alipata dharura, kuanzia episode ya 17 nikawa mimi ndo na shoot, mimi ndo na edit, pia humo naigiza. Kwa hiyo nilikuwa na participate katika hatua kubwa kabisa. Lakini nikaona kama maslahi kidogo yamekuwa madogo.
Okay.
Yeah. Ndio baadaye nikamwambia naomba basi kulingana kama inashindikana kulipwa, basi leo nitafute changamoto mpya ambayo nitapata maslahi zaidi. Na nashukuru akanielewa na nikatoka kwake katika hali ya wema kabisa. Ndio.
Okay. Rudi nyumbani kuendelea na mishe zako ama kuna kitu kingine tofauti na hivyo?
Kwa sababu baada ya kuondoka pale kwa Tinwhite, nikaenda nikashiriki kushuti Kitimtim, tamthilia Kitimtim. Nikatoka pale ilikuwa wiki mbili kama ilienda sinema zetu. Nayo ikakamilika. Nikaona sasa mbona kama natumikia sana alafu pasipo maslahi, wakati njia zote nazijua.
Kitimtimu hii ambayo tunaijua au ipi?
Hiyo Kitimtim ambayo kwa DSTV. Kuna msimu fulani ambao kama watu wanaipenda kufuatilia kipindi Lingo anarudi kama Sabufa. Ndio hicho kipindi ambacho Kitimtimu hii inarudi baada, yani Kitimtimu ilikuwa ya Tinwhite na kina Dolavani, lakini kuna wakati akabadilisha husika akaja kina Sabufa na mkono mkonoe.
Na ni nani ambaye ni mhusika zaidi wa ile Kitimtimu?
Ni Pili.
Pili, yule dada ambaye ndo kitimtim mwenyewe, Pili kitimtim.
Hiyo Hiyo ndo bosi, hiyo ndo bosi mwenyewe, mmiliki na kila kitu pale, yeye ndo bosi. Ndo analipa kila mmoja.
Okay.
Yeah.
Ehe.
Kwa hiyo sasa nikafanya kazi kwa wiki 2 tena pale ndio sema ambayo naweza kusema nilifanya kazi kwa muda mfupi lakini maslahi makubwa. Lakini sasa unajua pale tulikuwa tunafanya kazi, ukija msimu huu au msimu huu ukija hawa, msimu ujao anakuja wengine.
Ah, wanabadilishwa watu.
Kuna main ambao hawabadiliki, ila kuna watu ambao wanabadilisha. Yeah, ili kazi iwe bora.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo nikatoka pale, baada ya hapo, baada ya kufanya kazi pale Dar es Salaam, nikaamua sasa kurudi Ngadinda tena, ambapo hiyo kata ya Gumbiro, ili nije kufanya kazi zangu ambazo nikizipeleka mtandaoni na sehemu nyingine zitafanya vizuri.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa, na hiyo ndio story ya Bwana Pajamwa kwa ufupi, kwa ile haswa ambayo ameifanya ni kitu ambacho anakifanya tofauti na kile ambacho amekisomea. Vipi kati ya viwili, kile ambacho amekisomea ama hii ambayo unaifanya sasa hivi ambayo ndio ilikuwa ndoto yako, ipi?
Kuna mtu mwingine anasomea kitu fulani sio kwa kutaka yeye.
Aha.
Yeah.
Wale wale.
Kwamba mimi sikuwa na ufaulu mzuri sana form 4. Lakini ufaulu wangu kwenda chuo ambacho nilikuwa nasomea na vyuo baadhi vingine nilikuwa nawezekana, lakini mimi nimeambiwa tu kwamba kuna chuo fulani tunakufanyia application unatakiwa uende.
Kwa hiyo walikufanyia application wazazi.
Yeah, of course. Mimi nikawa yani tuseme fanya mimi ni mtu kujaza sehemu, unajaza site, unajaza namba zako, yani kuna sehemu unajaza, yani kama sio kwamba tushauriane nenda sehemu fulani. Kwa sababu pia wakati huo ulikuwa muda umeshakwenda, kwa hiyo wakaona nitakaa sana nyumbani na namna nyingine ya kwenda mna, kwa sababu basi nenda huko.
Labda waliangalia vigezo gani? Huenda labda walikuangalia wakaona nzuri zaidi, kwa hiyo nenda kafanye hiki. Labda waliwahi kuzungumza na wewe kuhusiana na hicho, au waliamua tufanye hizo application, mwisho wa siku ukaenda kusoma na wewe ukakubaliana nao, na ulisoma kwa roho moja au kishingo upande?
Katika kichwa cha mtu ambaye ameweza form 4, wengi wanapenda kwenda chuo. Kitu cha kwanza. Cha pili, kama umetafuta vyuo tofauti tofauti umevikosa, kuna wakati unakwambia hivi hauna jinsi, sasa inabidi uende. Kwa hiyo mimi kwangu kwa kile chuo naweza kusema sikuwa na jinsi.
Uliamua uende.
Kwa hiyo nikakubaliana kulingana pia na hali iliyopo kwamba nimeshakaa kutafuta vyuo tofauti tofauti imeshindikana labda, na pia ukiangalia watu wanatamani kwenda na nini. Lakini ndio hivyo nikaamua kwenda zangu tu chuo kwa sababu ni tamaa ya kila mwananchi mtu anaweza form 4.
Kwa hiyo wewe ulikuwa umetamani kitu gani hasa? Yaani mara baada ya kumaliza form 4 ulitamani kuja kufanya kitu gani au kwenda kusomea kitu gani tofauti na hiyo maendeleo ya jamii na hicho kingine?
Of course. Mimi ni mtu kidogo nilikuwa napenda sana kusoma mambo ya science.
Science.
Of course. Lakini na pia mtu apenda sana mambo ya hesabu. Yaani kinachojia mambo ya science ni hesabu. Japo mimi nasema tu yaani sekondari yangu yote sijabahatika kuona mwalimu wa hisabati. Kwa sababu kuna kipindi alikuja mwalimu wa field form 2. Hadi watu wakawa wanashangaa, ina maana wewe Paul ambaye unapata marks hizi, mwalimu tangu aje na anaondoka sijawahi kupata chini ya A. Lakini baada hapo kulikuwa na wale walimu papatu papatu ambao mwalimu sio hisabati inabidi afusiwe somo.
I see.
So unajua mwishoni nimaliza na shule za nani za serikali. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Okay.
Lakini akili yangu tangu shule ya msingi ile mambo ya uhasibu, ikishindikana basi mambo ya science.
Aha. Mpaka sasa hivi ameamua kuwa msanii lakini pia director. Labda vipi kuhusiana na wasanii ambao pia wako katika mkoa wa Ruvuma? Kuna watu ambao unafahamiana nao na huenda labda unafanya kazi nao au unafanya kazi peke yako peke yako?
Kiukweli unajua mimi kwa mkoa yaani nimeaso sana kwa sababu mimi sanaa yangu nimefanya sana nje ya mkoa wa Ruvuma. Nimeanzia Dodoma.
Ndiyo.
Lakini kwa saizi nasema jina kubwa au title kubwa nimeibeba Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo kimkoa mkoa wapo ambao nawasiliana nao. Na wish one day nitafanya nao kazi.
Ndiyo.
Ikiwemo kuna jamaa anaitwa Tum, kuna jamaa alikuwa anaitwa Kitunguu Maji, lakini kuna wale kuzaa kwa wende wale. Wale huwa nawasiliana nao mara kadhaa, na kwa mfano kama kazi yangu hii ya Mjukuu Mzee Mchawi nao wanaifuatilia na kila baada ya hapo wanatoa comment. Hiyo dogo, hiyo kazi kali. Yaani kuna watu ambao tunafuatiliana nao.
Okay.
Lakini ndo hao wachache ambao nawasiliana nao.
Aha.
Yaani katika hizi safari za utafutaji au kufikia lengo, bila shaka pia kuna watu ambao mara nyingi labda unakuwa unatamani kufanya nao kazi, na labda ni msanii gani ukiachana na hapa Ruvuma wa kule mjini sasa, labda huenda ni msanii gani ambaye huwa unatamani kufanya naye kazi, maybe labda ulitafuta mawasiliano yake na ilikuwaje baada ya hapo?
Okay, unajua mimi kwa haraka haraka watu wanaweza kaona nimefanya kazi, watu hawezi kujua nimefanya kazi na watu wangapi. Lakini nimefanya kazi kidogo na mastaa, japo sio wale mastaa wakubwa. Kuja kuorodhesha ni kina Tinwhite, kina Ringo, kina Pili. Aya, kutoka hapo kuna kuu ya kina clamvevo, kuna watu ambao kina Shadow, watu tofauti tofauti nimefanya nao kazi. Kina Kibonge Maele, Chumvinyingi. Kwa hiyo nimeshafanya kazi kidogo na mastaa ambao wana hadhi kidogo ya ustaa. Na nishapitia changamoto zao. Na nimeshaona kitu gani ambacho nikifanya nao kazi, kuna kitu gani ambacho unakivuna, malengo yako na gharama zake za kufanya nao kazi. Mimi kwa sasa natamani tu kufanya kazi na mtu ambaye anapenda sanaa. Yeyote yule.
Yeyote.
Hata kama star yeyote yule. Siwezi kumchagua mtu gani kufanya naye kazi. Lakini mlengo mradi tu kwa sasa naangalia maslahi yangu mimi na maslahi yake yeye. Na sio ajali tu maslahi yake peke yake. Maana ukifanya kazi na star, mtu maarufu, muda mwingi anajiangalia yeye, na kwenye mambo ya malipo anaamini sana kwamba yeye ni star, kwa hiyo anaweza kukuteka wewe kwa namna yote ile. Ndio maana ukiangalia kuna watu kwenye makampuni tofauti tofauti makubwa wanafanya kazi zaidi ya mwaka mzima waambulia hata 100. Kwamba yeye anafanya tu kazi, anamwambia tunakukuza, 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 ukiwa star utatumia sana hela. Lakini wakati anafanya kazi hiyo anaingiza zaidi ya milioni 10, ila yeye wanaingiza milioni 10 apate hata 100. Kwa hiyo sasa mimi napenda sasa nimeutoka sana huo utumwa. Nahitaji sana kufanya kazi ambayo hata kama ina maslahi kwa sasa, basi nitengeneze maslahi ya kesho.
Okay, sawa. Na vipi kuhusiana na hizi filamu ambazo unafanya? Hawa watu ambao unakuwa uko nao ni kikundi chako, watu wako, yani ambao unawa manage wewe, au ukiwa unataka kufanya jambo ndo unakuwa unatafuta labda ngoja nitafute mtu kama ataweza au atakubali au anafaa au hafai, ndo ufanye naye kazi?
Okay, mwanzo wakati nilipotoka kwa Tinwhite na kuja Ngadinda, nilirudi kwenye kikundi. Niliporudi kwenye kikundi nikaambia jamani, mimi sasa nimeenda huko, nimekuwa katika sanaa. Nahitaji kufanya kazi za ukubwa. Lakini kulitokea vikwazo vingi sana. Kwa sababu nirudi pale kwenye kikundi, kuna kazi kwa wamezifanya wenyewe zikawaletea madeni makubwa, na pia kuna mtafaruku ulitokea katika kikundi ambacho nilikuwa mimi mwanzoni. Hadi nafika pale nimekaa miezi 3 bila kushoot movie, afu mimi sijazoea hivyo.
I see.
Nikatoka hapo nikaenda Dar es Salaam nikashoot na kina Chumvi, nikashoot na Kibonge Maele, nikashoot na kina Shadow, wa kina Clam, kuu ya Clam. Niliporudi saa hizi mwezi wa 4 ndio nikaandaa hii Mjukuu wa Mzee Mchawi. Sasa hii Mjukuu wa Mzee Mchawi jinsi nilivyoiandaa, nimeiandaa kiupekee kwamba sio kikundi rasmi. Lakini nimekusanya watu ambao mimi nawajua pale pale, ambao wanapenda sanaa, wanajua sanaa, ambao pia ukifanya nao kazi, nikiishi nao naishi nao kama familia. Kwa hiyo ukiangalia kama Mjukuu wa Mzee Mchawi, yule mzee sijawahi kufanya naye kazi, lakini alishawahi kufanya kazi pale na alikuwa anatamani sana kufanya kazi na mimi. Nikamchukua. Na kuna wazee kwa wawili mule ndani, wote wanapenda kufanya kazi na mimi. Kuna mwalimu wa sekondari mule na mke wake pia nikawakusanya. Kuna vijana ambao wauni kila yani kama wamecheza kama wauni humo. Kila siku akawa ananipigia, brother, kurudi Songea basi naomba tufanye kazi. Nikaona kweli wenyewe wana hustle. Wengi wao hawajawahi kuigiza, lakini nimewapika hadi leo. Ukiangalia pale unaweza kuhisi wote ni wa nini? Wazoefu.
Wazoefu.
Of course.
Okay.
Kwa hiyo pale mara kwanza nilikuwa nafanya kazi kwenye kikundi, lakini saa hizi ni kama nimechukua tu watu ambao tunafanya nao kazi. Lakini lengo kubwa, kuna kikundi kinataka kuanzisha kupitia hii kazi ya Mjukuu Mzee Mchawi. Kwa hiyo ili hiyo kampuni kama kampuni rasmi. Kwa hiyo japo saa hizi ni kama naisimamia mimi, lakini kuna kikundi ambacho tutakiita kwa kutumia kazi hii. Maana hii kazi kwa haraka haraka sisemi kwamba imepokelewa vizuri sana katika jamii, kuanzia ninapoishi mtaa huu, mkoa huu, hadi Tanzania nzima, hadi nje, kwa sababu fedha ipite siku bila kupokea simu au kuna mtu amekudm.
Okay.
Yeah, nahitaji kufanya kazi na ninyi, nahitaji kufanya kazi na ninyi. Yeah.
Sawa bana msikilizaji, tuko na Pajamwa director, lakini pia ni msanii kutoka hapa hapa Songea Ruvuma Tanzania, maeneo ya Ngadinda.
Yes.
Ehe, kutoka Ngadinda pale tunapiga naye story mbili tatu au kuipromo kwenye group lako lile la WhatsApp. Inaitwa Mjukuu wa Mzee Mchawi, eh?
Yeah, yes, ndio.
Mjukuu wa Mzee Mchawi. Ehe. Hem, tupe story kidogo kuhusiana na tamthilia hii.
Mjukuu wa Mzee Mchawi. Kwanza idea nilitoa wakati natoka Dodoma, natoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa natoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma nikitegemea natoka Dodoma kuja Songea. Kwanza nilisema ngoja niandae tamthilia ya kichawi kwa sababu watu wengi hizi mtandaoni wanapenda sana movie za kichawi chawi. Yeah, kwa hiyo story nikawa nasema sasa nitengeneze tamthilia gani ambayo itavutia watu.
Ndio.
Kwanza nikaanza kutafuta visa, kwa sababu mimi katika watu ambao nilikuwa nategemea, nilikuwa namtegemea mdada mmoja na wakaka wawili na pia na mzee mmoja. Nikasema ngoja nitengeneze visa vya watu wanne. Kwa mwisho siku nikasema ngoja nikapata neno mjukuu wa babu mchawi, yani mjukuu na babu wake mchawi. Sasa hapo nikatengeneza matukio. Nikasema kwanza kwenye kuanzisha story, ukishapata idea kwamba unataka kuanzisha kitu cha kichawi, basi anza kutafuta kisa. Basi nikasema kwanza nataka nisichukulie kama watu wanavyochukulia kwamba wakisema mjukuu wa mzee mchawi lazima mjukuu naye mchawi. Kwanza nikasema ngoja unapofungua movie sitaki iwe hivyo. Lakini pia nikasema basi ngoja nitengeneze visa vya sio kila mjukuu wa mzee mchawi anapendwa na babu yake. Wengine wanachukiwa, wengine wana vitu tofauti tofauti. Lakini kuna ujumbe ambao nimeutengeneza mule ambayo inagusia kila hatua.
Okay.
Kwamba kuna ujumbe mambo ya ubakaji, pia kuna ujumbe unahusiana na mambo ya ndoa, pia kuna ujumbe unahusiana na jinsi wauni katika jamii ambao vijana ambao waheshimu wazee wao, lakini pasipo kujali huyu ni nani. Lakini jambo pia kubwa na ambalo nilitaka kuligusia ni kuhusiana na hizi familia ambazo zinaenda kwa mganga kutafuta watoto. Yaani mtu anaenda toka hapa aenda kwa mganga atafuta mtoto, then huyo mtoto amsaidie katika maisha yake. Kwa hiyo nikatengeneza jamii hiyo kwamba kuna maathari gani baada ya wewe kwenda kwa mganga kutengeneza mtoto. Ndio yule mjukuu wa mzee mchawi pia ni zao linalotokana nini na kwa mganga. Kwa hiyo kuna matimbwili timbwili ambayo watu wengi wanafika kunichukulia hadi vibaya, hadi mimi na babu yangu ambaye ameigiza mule. Watu wengine wakiamini kweli yule babu kwa uigizaji ule kweli mchawi.
Aha. Kwa hiyo ameanza kupata shida kidogo huko Ngadinda.
Yeah, ameanza kupata shida kubwa sana. Yaani hadi kuna muda mwingine ananiambia Pajamwa, au tupunguze matukio ya kichawi chawi, maana naogopa kurogwa mimi.
Mchawi tena anaogopa kurogwa.
Unajua anakwambia muda mwingine mtu anaweza kahisi unachokiigiza ni cha uhalisia wa maisha yako kulingana na uhusika ulivyouvaa, yaani ulivyoigiza vizuri. Alafu mwisho siku wanaenda kukujaribu sasa, kujaribu usiku. So unajua wachawi ana jambo dogo, ujaribu tu wakulimisha ili amini kweli zimo.
Okay. Majaribu hayo.
Yeah, of course.
Kutoka hivi sasa.
Okay. Japo yani Mjukuu wa Mzee Mchawi YouTube inapatikana na nilishapeleka episode 3 kule. Lakini pia nikasema sio vibaya kwa watu wangu wa jamii ile, watu wangu wa Songea, watu wangu wa Madaba na watu wangu wa Ngadinda, tukafanyia uzinduzi ambao tutaburudika pamoja.
Ndio.
Kuanzia viongozi, familia zetu, wasanii wangu, madirector na waandaji wa tamthilia hii. Kwa hiyo kuna uzinduzi ambao tumeuandaa special.
Okay.
Na huo uzinduzi utafanyika katika kijiji cha Ngadinda na kuna ukumbi unaitwa Ngadinda Park and Lounge.
Okay. Ngadinda Park and Lounge.
Ya, uko pale ni ukumbi mpya kabisa wa kisasa. Una huduma zote, unasema kwa VIP watu ambao hawataki kupata usumbufu. Kuna huduma zote za kimuziki, muziki taratibu, kuna vyakula, kuna sema parking, yani ni ukumbi ambao upo kwa kisasa zaidi.
Kwa hiyo nyinyi na hii filamu yenu ndio mnaenda kuzindua ama tayari?
Ndio tunaenda kuzindua tarehe 3 mwezi wa 6 ambayo ni Jumatatu.
Jumatatu.
Ndio.
Okay, zungumza vizuri hapo. Huenda kuna mtu tayari ameshatamani labda aje nini aone kazi hizo zinavyofanyika, lakini pia huenda pia kuna wadau wengine wa sanaa ambao pia wanapenda sanaa. Zungumza nao sasa kuhusiana na hilo tukio, litafanyika wapi, lini? Ehe, na labda kuna kiingilio ama unafanya bure tu kwa sababu ya watu wako hivyo. Tupe nanili ya details kwa uzuri kabisa.
Okay. Kwanza anasema wana Ruvuma na watu walio karibu na mkoa wa Ruvuma, karibuni Ngalinda Park.
Ndio.
Ni siku ya uzinduzi, itakuwa siku ya tarehe 3 mwezi wa 6, Jumatatu inayokuja hiyo. Kwa hiyo kutakuwa na uzinduzi ambao uzinduzi huo utaanza kuanzia saa 11 jioni. Kwa ratiba tulivyoziweka hadi kufika saa 2 usiku tukio zima la uzinduzi itakuwa imeisha. Baada ya hapo kuna burudani zitaendelea. Kuna burudani za muziki, kuna burudani za kukaa na wasanii, kupiga nao story, kujuzana.
Ndio.
Kuna watu ambao tutakuwa tunakula nao chakula cha usiku. Kwa hiyo uzinduzi utafanyika Ngalinda Park siku ya tarehe 3 mwezi wa 6 Jumatatu kuanzia saa 11 jioni. Kuna kwa upande wa viingilio tumeweka viingilio rafiki sana kwa sababu ukumbi ni mkubwa sana.
Ndio.
Na tunataka watu wengi sana. Unajua uzinduzi au sherehe, wanakuambia sherehe ni watu. Uzinduzi pia tulitaka tuwe na watu wengi sana. Kwenye upande wa kiingilio kuna viingilio viwili tu. Kuna VIP ambao VIP tuliweka 5,000 tu. Na pia kuna kiingilio cha kawaida cha mtu yoyote ni kinywaji.
Kinywaji chochote kile.
Wewe ukifika pale ukiagiza kinywaji,
Iwe maji, iwe soda, iwe nini, ameshaingia tayari.
ni kinywaji. Yaani anaingia kuangalia movie.
Okay.
Yaani hapa atahudhuria uzinduzi na hata baada hapo kuna burudani zitaendelea hadi asubuhi.
Washindwe wao tu.
Kwani hapo ni wewe.
Kwa hiyo kutakuwa pia na wasanii nini?
Ya kiukweli kwa sababu ni tukio kidogo, kuna madansa tumeandaa, kuna surprise ipo, kuna ile unajua kuna performance za wasanii wangu kama wasanii wangu pia waigizo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa kumalizia, kuna maswali hapa kutoka kwa msikilizaji. Mwingine anatamani kufahamu kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje ili mtu kama anaweza akaingia huko aweze kupata kazi zako.
Okay, nashukuru. Kwenye upande wa social network au social media, kwanza tuanze YouTube ambako sasa hizi zimeshapanda episode 3 na kuanzia kesho kutwa Jumatatu tutaanza kupandisha pia episode ya 3, ya 4, ya 5 hadi itakapoendelea na sijui itaishia ngapi.
Ndio. Ndio. Okay.
YouTube inapatikana kwa channel inaitwa Pajamwa Film Pro, au ukiandika tu Pajamwa inakuja.
Okay.
Kwa kuzingatia, akiandika tu Pajamwa au mjukuu wa mzee mchawi afu kaandika Pajamwa, utakutana na kazi na utakutana na nini na hiyo channel. Hiyo ni YouTube. Instagram napatikana pia kwa Pajamwa au Pajamwa Actor, au ukiandika Director Pajamwa pia utakuta Instagram. TikTok pia Director Pajamwa au Director Pajamwa White Film, utakutana na account zangu TikTok na hata Facebook. Sijabagua mtandao. Kwa hiyo kote ukiandika Pajamwa kwanza, kwa sababu jina lenyewe la upekee, hamna mtu mwingine mwenye jina zaidi yangu, basi popote ukiandika Pajamwa utanipata.
Ndio.
Pajamwa.
Pajamwa ya sanaa, una kipi cha kuzungumza nao tukamilishe?
Sawa. Kwa watu hasa wana Ruvuma, kwa sababu najua na hao na wamekuwa karibu. Mimi naipenda sana sanaa, ndio maana kwa sasa maisha yangu ni sanaa. Na ndugu zangu, familia yangu, jamii yangu wameshanipokea mimi kwa upande wa sanaa. Nahitaji tu kuona tukio, yaani mtu yote ambaye anataka kuwa mwigizaji, mwana sanaa yoyote, wanatakiwa basi tuwe na umoja ambao utafanya kazi ambazo zitafika mbele. Ukiangalia wenzetu mkoa kama mkoa wa Mbeya, Dar es Salaam, wote wanafanya kazi kwa ushirikiano. Wakishafikia lengo ndio wanabaguana, yani wanabaguana wenyewe, wanakuambia mimi nakuwa na huyu na mimi nakuwa na hivi, ili kila mtu fanyeje tupate maslahi makubwa. Hata kama kina Tini walianzaga na Mkojani, akaanzaga na kina Lingo, baadaye akatengana. Kicheche akaanzaga na Clam, mwisho siku akatengana. Kwa hiyo tunataka tuwe na umoja. Tuwe na umoja ambao tutafanya kazi ambazo zitaenda zaidi ya mkoa wetu. Baada ya hapo tunaangalia namna nzuri ya kupata maslahi kwa kila mmoja. Hata pia nilikuwa natamani kama ningepata wadhamini, tuweze kuandaa kazi ambayo itabeba aidha kama sio kabila la Kingoni au kabila lolote ambalo lipo ndani ya mkoa wetu.
Okay.
Tukabeba tamaduni yetu, kwa sababu kuna tuzo zipo kama zile zinazobebwa na sinema zetu au Azam, wanaodhamini Azam, zile tuzo za filamu Tanzania.
Ndio.
Wanatamani sana kupata movies za namna hiyo.
Kwa hiyo tunabidi tupate wadhamini ambao kwanza wanatusapoti, wataandaa tuzo za mkoa mkoa ambazo hizo tuzo zita ushindani, kwamba mtu akisema sio filamu bora au filamu director bora au mwigizaji bora, itampa chachu ya wasanii wa ndani ya mkoa wetu au ndani ya Songea hii, wakapambana sana kwa haki, kwamba mimi napambania sanaa yangu kwa ujuzi wangu ili apate tuzo. Ila anapopambana kupata tuzo ndio nafanya kitu kibora ambacho kinaweza kuonekana ndani ya mkoa mzima, nchi nzima, hata dunia kwa ujumla. Kwa hiyo cha kwanza napenda sana kutafuta wadhamini ambao wanaweza kunidhamini mimi katika kazi zangu, wakadhamini wasanii wa mkoa wa Ruvuma au wakadhamini tu wasanii wote wa kuigiza ambao wanaamini ili tuweze kufanya kazi. Na mimi nilisema ipo siku nitamani kumtafuta mdhamini ambao mdhamini anitafute. Kwa kazi ya Mjukuu Mzee Mchawi, hamna mtu ambaye ataiangalia for the UT au atasema anashindwa kuidhamini.
Okay.
Kwa hiyo hata kwenye Mjukuu wa Mzee Mchawi, kama unahisi una sheli, una duka, una biashara yoyote ambayo ni halali mbele ya Mwenyezi Mungu na halali mbele ya serikali yetu, njoo tukutangazie biashara kwenye Mjukuu wa Mzee Mchawi. Japo kuna wengine wameshaanza kunifuata, lakini nawakaribisha wengi zaidi, na kwa dau dogo kabisa tunatangaza biashara yako ili wewe upate wateja na sisi tupate riziki kutokana na sanaa zetu. Pia kwa upande wangu, ukiachana na sanaa, kuna jambo huwa nalifanya, japo ni kama jambo la ziada tu.
Ndio.
Huwa nafanya shooting za mfano za harusi, sherehe. Yaani sherehe yote, party au kitu chochote kile, nafanya sana video shooting. Na shoot sana. Na mfano kama jana nilialikwa pia kwenye sherehe moja ya tulifanyia Agape. Na kuna sherehe tofauti tofauti tulizifanya. Kwa hiyo mimi nafanya pia shooting za harusi sehemu yoyote, mkoa wote, popote, kwa dau jepesi kabisa. Hiyo ni kazi ya ziada ambayo tunatafuta riziki wakati tunafanya sanaa zetu za sanaa.
Sawa, shukrani sana. Bila shaka umejieleza kwa uzuri kabisa, lakini cha msingi msikilizaji, kama unatamani kupata kazi za Pajamwa, unaweza ukaingia kule YouTube kama Pajamwa.
Yeah.
Ehe, ukiingia pale utakuta jina hilo la pekee kabisa. Kwa hiyo utapata nanilia tamthilia zote. Hivi ni tamthilia ama niweke sawa? Tamthilia.
Ndio.
Okay.
Au tende kizungu anakuambia series.
Haya. Series. Okay, haya bana, sawa. Majina ni mengi sana, kila mtu anaita vile ambavyo anajua yeye, lakini tamthilia kama mwenyewe alivyosema. Kwa hiyo ukiingia pale YouTube ukiandika Pajamwa unazikuta hapo. Lakini siku ya Jumatatu ambayo kutakuwa na huo uzinduzi wa hii Mjukuu wa Mzee Mchawi, anakukaribisha sana uende pale kuweza yani uende ukajionee mwenyewe live kabisa, itakuwa mubashara kwenye ukumbi wa Ngadinda.
Ngadinda Park and Lounge.
Aha, Ngadinda Park and Lounge. Kwa hiyo mnakaribishwa sana pale kwenda kujionea hayo, lakini pia kutaambatana na shughuli nyingine kadha wa kadha hapo kuweza kushuhudia tukio zima hilo la uzinduzi wa hiyo ya Mjukuu wa Mzee Mchawi. Niseme shukrani sana. Aha, niseme shukrani sana kwa msikilizaji ambaye tulianza pamoja na kumaliza pamoja. Lakini pia bana alisahau namba za simu. Zitaje namba za simu ili tuweze kumaliza hapa, maana muda wetu sio rafiki tena.
Sawa. Kwa mtu yote ambaye anataka kunitafuta kikazi, hasa kikazi zaidi, muda wote unaweza kunitafuta kwa namba ya simu ya 07 48 17 91 12.
Ndio. 07 48 17 91 12.
Ndio.
Rudia tena.
Okay, namba yangu ya simu ni 07 48 17 91 12.
07 48 17 91 12.
Ndio.
Sawa, ni namba hiyo ya Director Pajamwa.